Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Kajala Masanja. Baada ya Kajala bwana kuwa ameposti picha akiwa na mtoto wake Paula binti yake. Na hapa bwana watu wanaanza kumuulizia mjukuu kwamba wamemtenga sana mjukuu. Mjukuu bwana hawako naye. Lakini pia watu wanasema kwamba Paula amefanana kweli na Priscilla alivyovaa hayo mavazi ya Kinigeria. By the way, nipo nje na studio. So na hapa kidogo kuna kijimvua mvua huku nilipo manake, lakini sio mbaya. Nadhani mnanisikia safi kabisa. Kajala Masanja anasema kama wakuchagui wewe na wewe acha kuwachagua, lakini yeye siku zote anasema atamchagua binti yake Paula. Huyu akaja akasema kila mtu ako na mtoto wake hapo, anasema kwamba na mko hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba upo na rafiki yako wa damu. Huyu akaja akasema wow, kwa sababu kwamba beautiful. Akasema kwamba mtu na mama yake, kwa sababu kwamba nawapenda sana nyie watu, Mungu awaweke sana ise. Huyu akaja akasema kwamba kama wa Nigeria. Huyu akaja akasema twinning, kwa sababu kwamba nawapenda sana Paula na mama Paula na dada Paula. Huyu akaja akasema bibi kijana. Huyu akaja akasema twinning, kuna sasa kwamba wa. Kwa sababu kwamba vione vilivyo vizuri jamani. Kwa sababu kwamba Kajala sasa hivi ni Paula wa kesho. Kwamba Kajala wa sasa hivi ni Paula wa kesho. Anasema zaini mapema mkipata watu sahihi. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto ni utajiri mkubwa sana isee. Kwa sababu kwamba naomba umwambie anibloko mwanao Kajala. Huyu akaja akasema caption nimeipenda. Huyu akasema pia kwamba mama's daughter. Yasa kwamba wow so beautiful. Kwa sababu kwamba mmejua kuwaka isee. Nawapenda sana nyie watu jamani. Mungu awalinde. Huyu akasema kwamba true, stop choosing or chasing them. Huyu akaja akasema pia kwamba horizon. Huyu akaja akasema ila Harmonize Baltazar Engonga. Huyu akaja akasema kwamba blessed. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Marioo akitaka kumvisha mkewe mpaka mama mkwe. So huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Marioo akitaka kumvisha mkewe mpaka na mama mkwe. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba avae hivi kila siku sasa, maana anapendeza sana. Huyu akaja akasema kwamba hii outfit inatuhitaji sana ise. Huyu akaja akasema love you all, nawapenda sana, beautiful hadi raha. Ni bibi ya Mara huyo. Kwa sababu kwamba jinsi unavompenda mwanao kama mama kapata somo. Kama mama napata somo. Huyu akaja akasema beautiful mom plus beautiful daughter. Kwa sababu kwamba mzuri sura mpaka roho, timu Kajala tujuane. Kwa sababu kwamba wao comedy kazi yao kugonganisha mabwana. Huyu akaja akasema raha sana ise, inshallah mtapata, anasema kwamba nitapata my own best. Huyu akaja akasema kwamba kazi ya Marioo hiyo. Huyu akaja akasema kwamba the meaning of life. Nawapenda sana nyie watu. Huyu akaja akasema choose your daughter. Kwa sababu kwamba huyu shangazi anazeeka na utamu wake jamani. Huyu akaja akasema kwamba mtu anasema kwamba hakuna kuwa mpweke, okay. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba bora hata mposti posti, labda washambuliaji wa maneno wanaweza kusahau mechi ya jana wakawa bize kuwafuatilia nyie tukapumua, maana mtaani hapakariki hapakariki. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema anawapenda sana mama na mtoto. Huyu akaja akasema kwamba watu wakiambiwa wasitoe mimba wanagoma. Anasema nyie hadi raha. Mashallah, hapa najiona mimi na my daughter. Huyu akaja akasema anasema kwamba ni in other words, stop forcing yourself on them. Yakasema pia kwamba uchague nani sasa hapa, labda mama. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Kajala umegoma kabisa kuzaa tena. Kwa sababu kwamba Yanga jana Kwamba Yanga jana wameshenyetwa magoli 3. Huyu akaja akasema noma kweli aisee. Huyu akasema kwamba raha kweli kweli. Kwa sababu kwamba anasubiria tu like ya Konde mimi. Haya bwana, huyu akaja akasema kwa sababu kwamba cutest jamani, mama wa taifa hongera sana, have a nice weekend. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine moto, kwa sababu kwamba sexy baby, cute picture, nawapenda sana mama na mtoto. Huyu akasema kwamba ushawahi kuishiwa bando wewe? Huyu akaja akasema baby nakupenda, Harmonize huyo. Huyu akasema kwamba wow, kwa emoji za moto, mother and daughter, Mungu anirindie hawa viumbe jamani, nawapenda sana. Huyu akaja akasema kwamba bibi Amara, nice dress, you look so amazing. Huyu akasema pia kwamba nakukubaligi sana, si unajua hata kwa uongo jamani. Huyu akaja akasema Team Konde Gang, my best people, choose your daughter. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu shangazi azeke aisee, anazeka na utamu wake. Huyu akaja akasema njoo upate utamu, kwa sababu kwamba video call pambe sana. Nafanya kwa hisia. Biashara hizi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mimi huwa sifikishwagi kileleni jamani. Huyu akaja akasema kwamba she is blessed to have a mom like you. Huyu akaja akasema kwamba indeed. Akasema kwamba mbona Kajala Masanja sikuoni kama zamani na Wema Sepetu, urafiki kama zamani vipi jamani? Huyu akaja akasema kwamba anasema Kajala Masanja ni mmoja tu duniani. Yeye akaja akasema aisee, kwa sababu kwamba family my love, kwa sababu kwamba beautiful like mother like daughter. Yeye akasema pia kwamba Merry Christmas jamani, nawapenda sana. Wow, so beautiful, nawapenda mama na mtoto. Mashallah, njooni kwenye raha za pwani. Kwa sababu kwamba shangazi anasema kwamba ukianifika Kiswahili tu inatosha. Okay, anamaanisha kwamba ukiandika Kiswahili tu inatosha my